Bwana, mimi naitwa Martin Anton aka DJ Tin Vibes Pro TZ. Kwa mitandao yangu yote ya kijamii inapatikana hivyo as DJ Tin Vibes Pro TZ. Ni DJ ambayo nimefanya kazi sehemu mbalimbali ikiwemo kwenye media kama radio, lakini pia nafanya kazi club. Yeah.
Klabu mkoani gani?
In Singida club, kuna club baadhi ambazo nimepiga, lakini sasa hivi nipo kuna club moja ambayo nimesettle kwa ajili ya kazi.
Na labda redio gani? Maana watu wanataka kujua kwamba redio gani?
Nafanya kazi Stan Radio ambayo ipo mkoa wa Singida. Yeah, lakini pia na kama nilivyosema napiga muziki club. Sitapenda sana kuongea, lakini ni club ambayo ipo inapatikana Singida. Yeah, ndo
Huoni kama ukiitaja pia itakuwa ni sehemu ya watu kuweza kujongea? Kwa sababu pia nitakuuliza. Unajua.
club nafanya kazi ni Nyoka Lounge. Niko pale baada ya kushindwa kufikia makubaliano mazuri na media, kwa hiyo ilibidi ni stop. Yeah, sababu niliona nisibezi sana kwenye media, sababu club pia walikuwa wananihitaji, at the same time redioni pia wananihitaji. Kwa hiyo nikaangalia sehemu ambayo mimi nahisi nitafiti zaidi. Yeah.
Sawa, hiyo ndio moja ya background ambayo uliokuwa nayo na kile ambacho kilichoendelea. Lakini unaonaje sasa maisha ya media pamoja na maisha ya sasa hivi ya club yakoje kwenye maokoto?
Kwenye swala la, tukizungumzia swala la maokoto, kwa upande wangu mimi naona klabu napata maokoto zaidi kuliko kwenye media, sababu ilikuwa unasubiri mshahara utakapotoka. Sometimes changamoto za hapa na pale zinatokea, ups and down, inakuwa ni changamoto. Lakini sasa hivi nimeona mwenyewe najiona kabisa hivi maisha yangu kidogo yamekuwa na ahueni.
Zile tunza tunza zile au?
Au ukizungumzia tunza mshahara pia, yani vitu ni vingi. Yani unajua ukiwa club unapata vitu vingi, vitu vingi sana unavipata kuliko kwenye media.
Sawa. Tuambie sasa labda changamoto gani ambazo unazipata sasa katika maisha ya club? Tukiachana na hizi za media ambazo umesema wakati mwingine mshahara ndio hivyo na nini.
Changamoto inapotokea kwenye swala la watu waliopo club. Kwa mfano mtu anaweza kuja kuomba wimbo ambao haupo, yani haupo nao, lakini akalazimisha upigwe muda huo huo. Changamoto nyingine, hizi changamoto kubwa, changamoto zipo nyingi, kwa haraka haraka huwezi kuzimention, lakini changamoto zipo nyingi, lakini haziasili maisha ya muziki, haziasili.
Sawa, mwaka 2023 ndio huo ambao unaelekea kutamatika.
Yeah.
Nini ambacho unaweza kutuambia, unaweza kukumbuka kizuri zaidi cha mwaka 2023 katika maisha yako yote, kwa maana ya DJ wa klabu pamoja na vyombo vya habari?
Ni kupiga hatua ya kimaisha, sababu nimeweza pia kuafford baadhi ya mahitaji ya kwangu mimi pamoja na familia kupitia media na club. Kwa hiyo ninamshukuru Mungu sababu Naweza kulipa kodi, naweza kumtumia chochote kitu bi mkubwa nyumbani. Naweza pia kuwahudumia wadogo zangu ambao labda wapo shule na vitu vingine vingine. So namshukuru Mungu kwa hilo, sababu sio kama nilivyokuwa mwanzo. Sasa hivi naona kabisa ni hatua fulani ambayo nimetoka, na hatua ambayo nipo sasa hivi ni tofauti na hatua ambayo nilipokuwepo awali.
Sawa, na labda tuambie DJ Tin Vibe, mwaka 2023, mimi ni mmoja ya marafiki zako ambao tuko wote kwa muda mrefu na tunajuana wenyewe, wakati mwingine vile vitu vinavyoendelea huko tunajua, lakini umekuwa ukijitoa sana. Wakati ule ni kwamba mpaka nakuonea huruma, mara redioni, mara huko ambapo ulipo sasa hivi.
Yeah.
Ugumu ulikuwa wapi mpaka umesema sasa hivi inabidi tunichague kitu kimoja?
Ugumu ilikuwa sababu kule ile ni night club. Kwa hiyo ilitakiwa nitoke club saa 11 labda, uje ufanye nini mpaka upate usingizi itakuwa ishafika saa 12 tayari. Siku nyingine unachelewa unaenda mpaka saa 1. So hapo unatakiwa upumzike kidogo, baadaye tena uingie kwenye kipindi cha redio saa 6. And then utoke hapo, utoke kwenye kipindi cha redio saa 9, ujiandae na nini kurudi tena kule club saa 10, saa 11. Hiyo nikawa naona kama nina mzigo mkubwa ambao kidogo nashindwa kuafford. Kwa hiyo nikaona niangalie upande ambao napata faida zaidi. Yeah, napata faida zaidi. So kwenye media nasikilizwa na watu wengi, nasikiliza mikoa tofauti tofauti, na watu wengi wananifuatilia. Lakini nakumbuka nilimfuata mmoja kati ya mablaza ambao nilikuwepo nao, Chazi Koliti, kamwelekeza, kaniambia, mdogo wangu, ukihitaji kufanya kitu natakiwa moja ukipoteze. Haitojali kama utapata hasara au utapata faida, ila kuna maumivu ambayo unatakiwa uyaishi ili kufanya kile kitu ambacho unakihitaji. Leo nilipoona basi pote ya pote, ngoja niachane na media, nifuate huko, sababu huko pia ndo kulikuwa kunanipa faida kubwa. Yaani mahitaji yangu yanakamilika kwa wakati, natimiza mahitaji yangu kwa wakati kuliko kwenye media. Yeah.
Sawa. Hayo ni ya ndugu yangu DJ Tin Vibe, bado tunaendelea naye kupitia hapa Chamber Talkshow. Hiyo ni sehemu ya kwanza tu na ya maisha yake, lakini sasa hivi tutakuja kumuuliza sasa, je, amejipangaje mwaka 2024 na ile back to back tutakuja kujua. Usiondoke.